Mahakama Kuu ya nchini Kenya imezishikilia fedha kiasi cha shilingi milioni 108 za Kenya, ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.2 za Tanzania, zilizopo kwenye akaunti mbili za benki zinazomilikiwa na Tebby Kago, ambaye ni mtu wa karibu na mwanafunzi wa chuo kikuu Felista Njoroge. Kwa mujibu wa Citizen TV, akaunti za Tebby Kago za Equity Bank zilishikiliwa Jumanne hii kwa mashaka kuwa fedha hizi pia zinaweza kuwa chafu. Jumanne hii pia jaji wa Mahakama Kuu aliishikilia akaunti ya Stanbic Bank inayomilikiwa na Felista ikiwa na kiasi cha shilingi milioni 5 za Kenya. Ikumbukwe kuwa mwezi uliopita fedha zingine kiasi cha shilingi milioni 102 zilizokuwa kwenye akaunti ya Cooperative Bank inayomilikiwa na Felista mwenye miaka 21 zilishikiliwa. Fedha hizo zote zilitumwa na mpenzi wa Felista, raia wa Ubelgiji, bilionea Marc de Mesel, alizozielezea kuwa ni zawadi kwa mpenzi wake. Fedha hizo zilitumwa mwezi Oktoba katika awamu 4. Kwa hiyo hadi sasa kiasi kilichozuiliwa kimefikia shilingi milioni 210 za Kenya, ambazo ni takriban shilingi bilioni 4.2 za Tanzania. Kwenye uamuzi wa mwezi uliopita, jaji aliamuru fedha hizo zisiguswe kwa siku 90 ili kutoa mwanya wa kufanyika uchunguzi. Mwezi Septemba, kupitia video aliyeweka kwenye chaneli yake ya YouTube, Mesel alidai kuwa alimtumia fedha hizo mpenzi wake baada ya kufuata taratibu zote za kibenki. Alisimulia kuwa baada ya fedha hizo kumfikia mpenzi wake, wapelelezi walivamia nyumbani kwao na kuwakamata kuwashutumu kujihusisha na uhalifu. Mesel, ambaye ni mwekezaji mkubwa wa Bitcoin, alidai kuwa wakati wanavamia nyumbani kwake, mpenzi wake alikuwa mjamzito. Aliongeza kuwa kitendo cha kuhisiwa anajihusisha na utakatishaji fedha kimewafanya wajihisi hawako salama kuishi nchini Kenya.